Vladimir Putin, rais wa Urusi, ni mmoja kati ya viongozi wachache walioshika dola zenye nguvu duniani. Lakini si hilo tu, rais huyu amekuwa miongoni mwa marais wachache sana duniani ambao wanaonekana kuwa na nguvu za ushawishi mkubwa sana katika nchi zao na dunia kiujumla, jambo ambalo linafanya watu wengi sana watamani kujua zaidi kuhusu maisha yake kiundani. Hivyo, leo nimekuandalia vitu kadhaa kuhusu rais huyu wa Urusi anayechapa mkono kuliko Chuck Norris. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Vladimir ni nani? Kwa kifupi, katika utangulizi nimekudokeza kuwa jamaa huyu ni rais wa Urusi na urais wake umekuwa mrefu sana, jambo ambalo limezua maswali kuhusu uhalali wake wa kukalia kiti hicho. Japo taarifa hizi zimekuwa na mchanganyiko mkubwa, kwani Putin ameonekana kupata sapoti kubwa sana kwa wananchi wake kwa mujibu wa kura zinazopigwa, huku mataifa mengine ya kimagharibi yakimtuhumu mambo mbalimbali jasusi huyu wa zamani. Vladimir Vladimirovich Putin alizaliwa mwaka 1952 katika eneo la Leningrad ambalo kwa sasa linaitwa St Petersburg huko nchini Urusi, na familia yao haikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, hivyo maisha hayakuwa mazuri sana. Mwaka 1975 Vladimir alifanikiwa kusomea sheria katika chuo kikuu cha Leningrad State University, na baada ya hapo akajiunga na kikundi cha kijasusi cha Urusi kinachoitwa KGB katika intelijensia ya mambo ya nje, ambapo alifanya kazi kwa miaka 16 na kufanikiwa kupata cheo cha Lieutenant Colonel mpaka alipoamua kujiuzuru mwaka 1991 na kuingia rasmi katika siasa katika mji wa St Petersburg. Mwaka 1996 Vladimir aliamua kuhamia jijini Moscow ambako alienda kufanya kazi katika utawala wa rais wa wakati huo aliyeitwa Boris Yeltsin, ambako Putin alifanya kazi kama director wa kikundi kingine cha usalama wa kijasusi kinachojihusisha na ulinzi wa viongozi wakubwa wa kiserikali kilichoitwa FSB, kwa kirefu Federal Security Service, ambacho pia ni kama pacha wa kitengo cha kiintelijensia cha KGB alichokuwa akifanya kazi hapo nyuma kabla. Mwaka 1999 Putin aliteuliwa kuwa waziri mkuu, na mwaka huo huo rais wa Urusi Bwana Boris Yeltsin akajiuzuru na Putin kwa mujibu wa sheria akachukua nafasi yake kama rais mteule mpaka ilipofika mwaka 2000 ambapo Putin aligombea urais na kuchaguliwa kuwa rais wa Urusi, ambapo alikaa madarakani mpaka 2008, ambapo baada ya uchaguzi rais mwingine aliingia madarakani na rais huyu aliitwa Dmitry Medvedev aliyeshikilia dola mpaka mwaka 2012 huku Putin akiwa waziri mkuu wake. Japo mwaka 2012 Putin aligombea kiti hicho cha urais na akashinda na akawa madarakani mpaka hii leo, na tunategemea atatawala Urusi mpaka mwaka 2024, kwani alishinda tena katika uchaguzi wa mwaka 2018. Namba 2. Demokrasia kupiga reverse. Japokuwa mataifa mengi ya dunia ya tatu tumekuwa tukiwahusudu sana wenzetu katika mataifa ya Ulaya juu ya viwango vya demokrasia zao kufikia kiwango cha kuvutia, lakini ni jambo la kushangaza na kuacha mdomo wazi kujua kuwa moja ya mataifa makubwa na yenye nguvu barani Ulaya linapitia changamoto kubwa sana katika suala la demokrasia. Katika utawala wa Rais Putin, Urusi imekuwa ikivishwa vyeo mbalimbali kwa kudaiwa kushika nafasi za juu katika mataifa ya Ulaya kwa kuwa na demokrasia duni sana ukilinganisha na mataifa mengine yanayoizunguka. Madai haya yalianza kuzuka kutokana na kushamiri kwa vitendo vya mauaji na kufungwa kimagumashi kwa viongozi wa vyama vya upinzani, kupungua kwa uhuru wa kuongea na kujieleza kwa wananchi na wanaharakati mbalimbali, bila kusahau kutokuwa na tume huru ya uchaguzi, jambo ambalo wataalamu wa mambo wanadai kuwa limekuwa sababu ya rais huyu kuonekana akishinda kwa kishindo katika chaguzi zake za urais, huku akiwaacha wapinzani wake kwa asilimia kubwa sana. Licha ya yote, katika utawala wa Putin kumekuwa na mashtaka mengi sana kutoka kwa wanaharakati wa haki za binadamu wakimtuhumu Rais Putin kwa kutoa amri za kukamatwa, kuteswa na kupanga mauaji ya wapinzani na wakosoaji wa serikali yake. Licha ya kudaiwa kutokuwa na tume huru ya uchaguzi nchini kwake, lakini pia Putin alidaiwa kuingilia mifumo ya uchaguzi ya Marekani na kusaidia Donald Trump ashinde kiti cha urais dhidi ya Hillary Clinton katika uchaguzi wa mwaka 2016.
Namba 3. Mchelewaji maarufu. Katika moja ya vitu ambavyo wengi wetu tumekuwa tukiamini ni kuwa watu wengi waliofanikiwa, hasa wale walio katika nchi zilizoendelea, wanajali sana muda. Lakini kwa Bwana Vladimir Putin, suala la muda limeonekana kuwa tatizo sana kwake, kwani amekuwa akidaiwa kuchelewa kwa makusudi katika sehemu mbalimbali anazokuwa na vikao au mikutano bila ya kujali anakutana na nani. Katika matukio yake ya uchelewaji yaliyoacha watu katika mshangao ni siku alipokuwa anatakiwa kukutana na Papa Francis alipofanya ziara yake nchini Urusi. Putin alimkalisha Papa kwa zaidi ya saa moja tangu muda waliopanga kuonana ufike. Si huyo tu, John Kerry ambaye ni Secretary of State wa Marekani alisubirishwa kwa masaa karibia 3 bila ya Putin kufika. Baadhi ya wataalamu wa mambo ya saikolojia wanadai kuwa Putin amekuwa akitumia njia hiyo kuwaathiri wageni wake kisaikolojia ili wahisi kuwa yeye ndiye mtu muhimu zaidi na ndiye anayeendesha ratiba zote eneo hilo. Namba 4. Kujimwamba fai. Putin amedaiwa kujimwamba fai katika picha zake mbalimbali ili aonekane kidume. Amekuwa akipiga picha akionyesha matukio mbalimbali ya kijasiri kama vile kupiga picha kifua wazi, akijaribu silaha nzito, akiogelea kwenye mito yenye baridi kali na kuendesha ndege za kivita. Hii yote imedaiwa kuwa ni njia ya kufanya watu wamuone kama yeye ni mbabe na mtu asiyetaka mchezo. Namba 5. Havai nguo yenye nembo. Kwa watu wanaomfuatilia rais huyu wanadai kuwa Putin ni mpenzi sana wa kupendeza na amekuwa akivaa brandi ghali sana, lakini kamwe hajawahi kuruhusu nembo ya kampuni inayotengeneza nguo yake ionekane kwa namna yoyote ile. Hivyo amekuwa akimwagiza designer wake aliyefanya naye kazi kwa miaka 10 achane au kuziondoa nembo zote na lebo za watengenezaji wa nguo hiyo, akidai kuwa hataki kuonekana akijifungamanisha na kampuni yoyote ya nguo, japokuwa wataalamu wa masuala ya mavazi wamekuwa wakigundua aina ya nguo aliyovaa bila hata ya kuwa na lebo. Namba 6. Mkanda mweusi. Katika utambuzi wa viwango mbalimbali alivyofikia mtu katika michezo ya kupigana kama vile karate, judo na mingine mingi, mkanda mweusi umekuwa ukivaliwa na wapiganaji wanaoweza kugawa kisago kama kwenye filamu za Bruce Lee. Vladimir Putin ni mmoja kati ya viongozi wachache sana duniani, kama sio wa pekee, anayemiliki mkanda mweusi katika mchezo wa judo. Vyanzo vingine vimedai kuwa rais huyu amefikia kiwango cha juu kidogo akimpita mcheza filamu Chuck Norris. Putin alianza kujifunza michezo ya kupigana alipokuwa mdogo, kwani alijigundua kuwa mwili wake ni mdogo, hivyo ikabidi atafute njia atakayokuwa akiitumia kukabiliana na onezi. Hivyo alipokuwa na umri wa miaka 18 tu akawa kapata mkanda mweusi katika martial art. Pia Putin amejifunza aina mbalimbali za mapigano zilizo na asili ya Urusi. Namba 7. Saa za dola bilioni 1.6. Saa ni kitu muhimu sana kwa wanaume wengi, na wengi wetu hupendelea kuvaa saa ghali ili kuonyesha umaridadi na hali za kiuchumi tulizo nazo. Vladimir Putin naye hayuko nyuma katika hili, na kwa inavyoonekana suala hili analichukulia serious sana. Vladimir amekuwa akionekana katika maeneo mbalimbali akiwa amevaa saa ghali sana duniani kama vile Patek Philippe Perpetua inayouzwa dola za Kimarekani 60,000 sawa na milioni 138 kwa fedha ya Kitanzania. Saa nyingine ni Patek Philippe Calatrava inayouzwa dola za Kimarekani 18,000 sawa na milioni 41 kwa fedha ya Kitanzania. Na saa nyingine iliyo katika mtiririko wa saa zake ni Blackbuck Lemon Flyback inayouzwa dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 23 kwa fedha ya Kitanzania. Jambo hili limekuwa likizua maswali mengi sana, kwani Putin amekuwa akivaa saa hizo ambazo ukijumlisha thamani yake inakuja dola za Kimarekani 700,000 sawa na bilioni 1 milioni 620 kwa fedha ya Kitanzania, kiasi ambacho ni zaidi ya mara tatu ya mshahara wake. Hivyo hii imewafanya wanaharakati wengi wazidi kumwandama Rais Putin kwa tuhuma za wizi wa fedha za serikali, kwani mshahara wake ni dola 115,000 tu sawa na milioni 226 za Kitanzania. Namba 8.
Tajiri namba 1 duniani. Kutokana na matumizi yanayofanya Vladimir Putin, kumekuwa na uchunguzi mbalimbali unaofanywa na watu binafsi kubaini utajiri wa Putin. Katika moja ya chanzo kilidai kuwa Rais Putin ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 70, huku mmoja wa wawekezaji wa zamani wa Urusi aitwaye Bill Browder alidai kuwa Putin aliliibia taifa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 200, na endapo tuhuma hizi ni za kweli, basi Putin atakuwa ndiye tajiri namba 1 dunia nzima. Madai haya yamekuwa yakiendana na fununu za Putin kumiliki majumba makubwa yaliyopo pembezoni mwa miji, ambapo moja ya jumba maarufu linalodaiwa kumilikiwa na Putin linaloitwa Putin Palace linagharimu dola za Kimarekani bilioni 1 sawa na trilioni 2 na bilioni 315 za fedha za Kitanzania, japokuwa Putin anadai kuwa tuhuma hizo si za kweli. Namba 9. Zawadi ya siku ya kuzaliwa. Katika moja ya matukio ya kushangaza ya Vladimir Putin ni tukio lililotokea katika siku yake kuzaliwa alipokuwa akitimiza umri wa miaka 56 mwaka 2011. Putin alipewa zawadi ya chui mwenye umri wa miezi 2 na mtu ambaye hakutajwa. Putin alimpa jina chui huyo Mashkana, na baada ya kukaa naye siku 2 alimgawa katika moja ya zoo zilizopo nchini kwake. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta kisha bonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi, ambako pia tunaweza kuongea mawili matatu ili kwamba uweze kutoa maoni yako au kuomba story fulani ionekane kupitia Bongo Fasta.